Naam, katika kiwanda cha Bongo Flava, muziki wa Kitanzania hususan muziki wa kizazi kipya, ukitaja majina mawili matatu manne mpaka matano ya wasanii bora kabisa wa kike, usipomweka Nandy the African Princess utakuwa bado hujaielewa Bongo Flava. Ukitaja majina matatu ya wasanii wanaofanya vizuri zaidi kwa sasa, usipomweka Nandy bado utakuwa hujaielewa Bongo Flava. Ukisema nitajie top artist ndani ya Tanzania ambao unaweza ukamsimamisha namba 1 mpaka namba 2 kwa mwaka 2021, usipomweka Nandy basi hujafuatilia muziki wa Bongo kwa muda mrefu. Kwa nini nasema hivi? Ni mwanadada ambaye amekuwa akipambana, akijitoa na kufanya hustling zake kwa kiwango kikubwa sana. Nandy ameanza kupambana si leo, ni miaka mingi nyuma, lakini juhudi zake zimezidi kujionyesha na kujidhihirisha katika kipindi hiki kifupi. Nandy amekuwa ni msanii ambaye ni wa kike aliyekuja kuwaaminisha watu kwamba unaweza ukasimama mwenyewe na mambo yako yakaenda, hata kama watu watasemaje, na mambo yakaenda sawa sawia. Lakini msiba na majonzi yalimfika dada yetu, maumivu makali, kutokuelewa nini kinaendelea na changamoto nyingi zilimkumba Nandy. Nini kilitokea? Nilisababishwa na nini? Wengi tunajua kabisa uhusiano na ukaribu wake na Billnass. Tunajua ni miongoni mwa watu ambao kama si leo basi kesho tunatarajia kuwaona wakilea, kama si kuishi na kuzeeka pamoja baadaye. Lakini kilichotokea kwenye birthday yake ni kitu ambacho wengi hawakutarajia. Wengi wamekuwa surprised. Nandy alishindwa kuelezea ni kwa namna gani furaha imepitiliza kwa hiki alichofanyiwa na Billnass. Waliongea mengi sana watu wengi kibao mara baada ya Billnass kuchelewa kumuishi birthday Nandy, wakijua ama wakisema moja kwa moja watu hao hawako pamoja, lakini alichokuja kukifanya japo kwa kuchelewa ndicho kimemwacha hoi kabisa Nandy. Kashindwa kuzuia furaha yake na kushare na sisi kilichoendelea. Ni nini kaambiwa nini na Nandy? I mean na Billnass, zawadi gani iliyowekwa? Ungana nami sambamba katika hii video mwanzo mpaka mwisho, ndugu mpenzi mtazamaji, nikikujuza mambo kiundani zaidi kinachoendelea kati ya Nandy na Billnass. Vipi Mange Kimambi kaingiaje kwenye mahusiano ya Nandy na Billnass? Pia nitakujuza hapa hapa. Jambo la msingi ni kutosahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe, kisha alama ya kengele itakayokujia kwa kuigusa tu hiyo, utakuwa umefanya kazi ya kuturn on notification, yaani kufungua taarifa zote zinazopandishwa hewani kupitia Hatua TV zitakufikia punde tu popote pale ulipo. Anyway, kama nilivyotangulia kukujuza kwamba mwanadada Nandy the African Princess ni mtu ambaye amekuwa akipambana sana kupeperusha bendera ya Tanzania kwa wasanii wa kike. Simaanishi hawapo, wapo wengi sana wanaofanya vizuri sana, ingawa wamezidiwa of course kwa namba kwa wasanii wa kiume, hiyo iko wazi, lakini saizi wanaokuja wanafanya vizuri na wanajitahidi kwa kiwango kikubwa sana. Sasa kabla sijaenda kukuelezea kile ambacho Billnass amekifanya kwa Nandy na Nandy mwenyewe amekitenda, ngoja kabisa kwanza nikupitishe katika kile ambacho Nandy mwenyewe amekifanya. Kwanza kabisa nikianza na ujumbe ambao aliandikiwa na Mange Kimambi, was very interested message. Bonge moja la ujumbe, aliweka picha nzuri kabisa Nandy akiwa amepigia kakofia kake, kisha akaandika, "Guys, let's wish my pair baby sis a very happy birthday," akimaanisha my pare baby sis a very happy birthday, akimaanisha kwamba ndugu zangu, naomba tumtakie heri mpale mdogo wangu wa kipare Nandy heri ya kuzaliwa. Amesema the most hardworking female artist in Tanzania, akimaanisha kwamba msanii wa kike ambaye anafanya kazi kwa juhudi sana nchini Tanzania. Akamwekea alama za makofi. Kisa akaandika pia, haki huyu binti ni mfano wa kuigwa, hana mtu nyuma yake, she's doing it on her own, akimaanisha kwamba hana mtu nyuma yake, anafanya mwenyewe. Alafu akamalizia kwa utani hapa akasema happy birthday Mpare, alafu ile iPhone 13 Pro Max inakuja lini? Akaweka vi emoji vya kucheka kisha akamtag Nandy. Uzuri Nandy akaja akashuka pale chini akasema official Nandy, akaja akamjibu Mange Kimambi akasema Nengatronics wanamaliza sister, next week tu I love you. Ujumbe umekuwa na mapokezi makubwa sana. Kwa mfano kuna Roast Cosmetics anasema happy birthday Nandy, this woman is set a piece for other female musicians in Tanzania. Is set a pace, okay, for other female artists, musicians in Tanzania. Young, hardworking and ambitious, sky is just the beginning. Akimaanisha kwamba huyu binti huyu anaitwa Roast Cosmetics anasema heri ya kuzaliwa Nandy. Kwa tafsiri yake anasema huyu mwanamke ametengeneza njia kwa wanawake wengine wanaofanya muziki nchini Tanzania. Ni kijana mdogo, mchapakazi, mwenye malengo na maono. Anga ni mwanzo tu. So hiyo ilikuwa ni post ya Mange Kimambi ambayo pia imepokelewa na mashabiki wengi na wengi wamekuja kumjibu kwa uzuri kabisa. Nandy naye alishare picha, alishare video akiwa ameshikilia birthday cake ambayo imeandikwa PYG, anasema thank you for making my cousin and sweetheart, akaandika happy birthday to me. Pia imesharewa na watu wengi sana akiwemo Kamanda Mzee Mkavu akasema happy birthday baby girl, nakupenda sana Nandire Haida, God bless you. Nandy akazidi kuweka posti nyingi, akaweka nyingine akiwa ameweka alama ama akiwa ameweka champagne na glasses, akasema asante kwa wewe uliyeweka tabasamu kwenye maisha yangu kwa sapoti ya nguvu, na wapenda sana, happy birthday to me. Baada ya kuishia hapa, akashare picha ambayo alikuwa na marafiki zake wengi sana wakifurahia birthday, akisema basi bwana, jana hawa vipenzi vyangu wakaniita eti wanataka kikao cha party ya leo, tufanyeje? Kumbe walikuwa wameshaniandalia pajama party. Nawapenda mpaka nawapenda tena, you are my true friends, akimaanisha kwamba ninyi ni marafiki zangu sahihi. Sasa bwana, si issue haikuishia hapo. Yule waliyemsema kamsusa, yule aliyemsema hajamfanyia chochote wala hajamjulia hali wala kumuishi. Bill Nenga mwenyewe mafioso, mzee wa Nengatronics, na akashare bonge moja la picha likimuonesha dada Nandy akiwa na gauni kali kabisa na mzee baba amelishikilia kabisa, inaonyesha kabisa ishara ya ndoa, yuko ndani ya suti, akiandika pia happy birthday PYG official Nandy, pretty girl with a big heart, kwamba msichana mrembo, binti mzuri mwenye moyo mkubwa, more life more wins. Kumekuwa na comments nyingi sana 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 za watu wakisema oh, walisema hautomuishi, sasa kimewatoka. Sasa hii picha ndio ambayo imekuja kuleta gumzo sana. Wengi wanasema ni maandalizi ya ndoa ya Nandy na Billnass, ni maandalizi ya wao kuishi pamoja, kukubali kabisa kwamba kuthibitisha mahusiano yao na kuyaweka wazi kabisa. Huu uthibitisho unaozungumziaje ndugu mpenzi mtazamaji? Billnass hajaongea chochote, lakini wafukunyifu wa mambo wanasema tayari hii kunaweza kukawa na ndoa. Heri kwao, na kama ni jambo hilo basi lije mapema sana, maana wafuasi wao wengi wamewamisi kuwaona pamoja. Ndugu mpenzi mtazamaji, maoni yako ni muhimu sana, lakini pia tumtakie heri ya kuzaliwa Nandy na Ndera wetu, then tuendelee kusherehekea maisha yake kwa sababu anatupa burudani katika muziki wake. Mpaka muda na wakati mwingine, niseme kwa heri, lakini usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, kisha kuturn on notification, kugusa alama ya kengele ili tuende sambamba mpaka muda na wakati mwingine tutapokutana hapa hapa Hatua TV. Usisahau kushare na ndugu jamaa na rafiki, kumjulisha kwamba Hatua TV kumenoga, kumeiva na tunakuja na habari moto moto za moto kabla hazijapoa. Nikusikie usikilizaji na ufuatiliaji mwema. Hatua TV with you everywhere.